Production.
Naam, mtazamaji, kitambulisho hicho ni dhihirisho tosha kuwa umewadia wakati wa Mizizi Wikendi. Ni matumaini yangu wikendi yako inakuendea vyema. Hivi sasa ni wakati wa kukujuza yote yaliyojiri katika kila pembe ya dunia, lakini kwanza kabisa vidokezo. Waziri Kithure Kindiki awaonya wezi wa mifugo kaunti ya Meru huku akiwataka maafisa wa usalama kujukumika ipasavyo. Waziri Mkuu Musalia Mudavadi anza rasmi ziara yake ya siku 3 ya kukagua miradi ya maendeleo kaunti ya Lamu. Daktari feki anaswa Malindi huku akidaiwa kuwahadaa watu pesa kwa kuahidi kazi katika hospitali. Na waziri wa kilimo Mithika Linturi kufika mbele ya seneti kujibu ni kwa nini mbolea ya ruzuku
Ujuzi wao. Boniface Odhiambo, mratibu wa vipindi katika runinga ya
Shukran za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuchagua taarifa zetu jioni ya leo. Siku zote ukiniita Vivian Opio nitaitika, anayesaidia katika lugha ya ishara ni Mutava Mungeli. Karibu. Waziri wa usalama na maswala ya ndani Kithure Kindiki amewaonya wezi wa mifugo Meru ya Kaskazini wanaokaidi sheria kwa watashughulikiwa ipasavyo. Akizungumza kule Mutuati, kaunti ya Meru, Kindiki aliwapa onyo kali maafisa wa usalama wanaoshirikiana na wahalifu hao na wale wanaolaza damu kazini. Theo Macharia anatufungulia na taarifa hii.
Kufuatia wizi wa mifugo uliokithiri Mutuati na sehemu za Meru Kaskazini, waziri wa usalama na mambo ya ndani Kithure Kindiki leo alizuru eneo hilo ambapo aliwaagiza maafisa wa usalama kutumia silaha zao kuwaondoa wahalifu na kulinda maisha na mali ya wananchi wa Meru kisheria. Katika mazungumzo ya usalama kaunti ya Meru, Waziri Kindiki aliwaonya maafisa wa usalama dhidi ya ulegevu na kushirikiana na wahalifu, akithibitisha kuwa afisa yeyote atakayepatikana ataondolewa kazini na kushtakiwa. Timu za usalama zimeombwa kumakinika na kupa kipaumbele swala hili sugu la wizi wa mifugo na kulikomesha kabisa.
We are taking action against officers who are already serving, either in uniform or without uniform, who we get evidence that they are part and parcel of the problem. And you have to choose whether you want to remain in service or we allow you to join the other criminals out there.
Waziri Kindiki alieleza kuwa hili litawezekana endapo wasimamizi wa usalama mkoani humo watakubali kufanya kazi kwa ushirikiano na pamoja.
Make it your priority, security number one. And we together will work and eliminate this problem in the shortest time possible.
Waziri huyu sasa anawaomba wananchi kushirikiana na vyombo vya usalama na serikali ya taifa katika kuwaondoa magaidi kwa kutoa taarifa kwenye vyombo vya usalama.
Akiwapongeza maafisa wa usalama kwenye maeneo yenye ugaidi kwa kujitolea kwao, Waziri Kindiki aliahidi kupandishwa vyeo serikalini na kuwatunuku maafisa watakaosaidia kuzuia na kumaliza wizi wa mifugo. Zaidi na kuwapeleka maaskari hifadhi pamoja na vyombo maalum vya usalama, serikali inaweka kambi zaidi za maafisa wa GSU na maafisa wanaopambana na wezi wa mifugo katika maeneo sugu. Theo Macharia, Runinga ya KU.
Na mkuu wa mawaziri ambaye pia ndiye waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi hii leo ameanza ziara yake ya siku 3 kaunti ya Lamu. Ziara hiyo inatazamiwa kuwa ya kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo Lamu, huku Mudavadi akiwahakikishia wakazi ujenzi wa nyumba za bei nafuu kaunti hiyo. Gracia Zaganda anaarifu zaidi.
Katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi hivi leo ameanza ziara yake ya siku 3 katika kaunti ya Lamu inayolenga ukaguzi wa miradi muhimu ya serikali katika kaunti hiyo. Mudavadi amezungumzia suala la ujenzi wa nyumba za bei nafuu ambapo amesema serikali ya Lamu imetenga ekari 5 ambazo zitatumiwa kujenga nyumba takriban 400 zitakazokabidhiwa kwa wakazi. Mudavadi ametilia mkazo suala la usalama akisema kwamba Rais William Ruto amekaza mkanda kuhakikisha suala la ukosefu wa usalama linazikwa katika kaburi ya sahau.
Jambo ambalo pia tunataka tuangazie ni kuona maendeleo ya Lamu iko vipi, na kuna mpango kama ule wa affordable housing. Serikali ya Lamu imetenga ekari 5 ili wajenge nyumba. Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto amekuwa akihimiza sana waziri wake kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa.
Kuhusu suala la kinara upinzani Raila Odinga kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha AU, Mudavadi amesema kwamba Kenya ina nafasi nzuri ya kutoa nafasi hiyo ila kwa kuzingatia mbinu kabambe za kuendesha kampeni.
Kenya, which is part of the East African country, has a legitimate and timely opportunity. So if you go alphabetically, then you can see the strategic advantage that is now coming towards the East African.
Gavana wa Lamu Issa Timamy alitumia fursa hii kuweka paruanja baadhi ya matatizo yanayokumba kaunti ya Lamu. Timamy amedokeza kuwa kitendawili cha mabadiliko ya tabia nchi kimelemaza sekta ya utalii katika kaunti hiyo. Timamy ameomba serikali kuingilia kati na kuongeza mgao wa pesa ambazo zimetengewa kaunti ya Lamu ili kaunti hiyo iweze kustawi.
Tulivyokuwa tunakuja hapa, nilipata fursa kumwonyesha Prime Cabinet Secretary vile ngome yetu ilivyo inamalizika, na hii ni kutokana na mambo ya climate change. Hii hali imefanya bahari kuwa maji kuongezeka, na hii ngome tusipoiangalia inaweza ikaporomoka.
Viongozi wa kaunti ya Lamu wamehimizwa kuendelea kushirikiana na serikali ya kitaifa kudumisha usalama na maendeleo katika kaunti hiyo. Gracious Aganda, Runinga ya KU.
Na sasa mtazamaji, tuelekee Malindi ambapo idara ya upelelezi huko Malindi imemnasa jamaa mmoja kwa jina Wycliffe Okechi Mecha mwenye umri wa miaka 36 ambaye anadaiwa kujifanya kuwa daktari katika hospitali moja ya kaunti ya Kilifi. Wycliffe anatuhumiwa kuwa kuwadanganya watu na kuchukua fedha zao na kuahidi ajira za uongo katika hospitali hiyo akidai kuwa ni mmoja wa madaktari humo. Mkurugenzi wa matibabu katika hospitali hiyo Daktari David Magongo alisema walipomhoji alishindwa kutoa hati zinazothibitisha kuwa yeye ni daktari, hatua iliyowalazimu kuwaita polisi.
Wycliffe Okech Macha, jamaa mwenye umri wa miaka 36, alijikuta mikononi mwa afisa wa polisi baada ya tuhuma za kuwahadaa watu kuchukua fedha zao kuahidi ajira katika hospitali eneo bunge la Malindi.
Inasemekana Wycliffe aliwahadaa kwa kigezo kuwa yeye ni mmoja wa madaktari katika hospitali hiyo. Kitumbua cha Wycliffe kiliingia mchangani baada ya mkurugenzi wa matibabu katika hospitali hiyo, Daktari David Mang'ong'o, kumhoji na kumwagiza atoe hati zinazothibitisha kwamba yeye ni daktari katika hospitali hiyo. Pindi alipodinda kutekeleza agizo hilo, mkurugenzi alichukua hatua za kisheria.
Jana asubuhi tuliweza kumtambua, yes, mkora ama mlaghai ambaye alikuwa analaghai umma akitumia jina la hospitali, na alikuwa anasema yeye ni daktari katika hiyo hospitali, lakini tulipomshika na kumshika na kumweka chini, tukaona kwamba yeye si daktari wetu na wala hana training yoyote kama daktari.
Daktari Daudi amesema kuwa tayari Wycliffe alikuwa amewalaghai waumini wanne katika kanisa la Malindi waliompa shilingi 7,000 akidai atawapa kazi katika hospitali ya Malindi.
Kuna mchungaji mmoja wa kanisa moja hapa Malindi ambaye huyo mtu alikuwa tayari amelaghai wale waumini wake takriban wanne hivi wampatie pesa akisema kwamba atakuja kuwasaidia waandikwe kazi katika hiyo hospitali. Yeah, so wale watu tayari alikuwa amempatia takriban shilingi 7,000 ambayo alikuwa amewalaghai, na tukuja baadaye tukapata ripoti kwamba kuna watu wengine pia ambao wamelaghai pesa nyingi sana.
Kasisi John Leiyo wa huduma za Agano Jipya Malindi alisema kuwa Wycliffe alipokwenda kanisani kwao alijitambulisha kuwa daktari katika hospitali ya Malindi na kuwaarifu waumini kuwa angewapa msaada kupata kazi katika hospitali hiyo.
Tulipompokea alikuja kwetu na tukampokea vizuri hadi tukampa nafasi hata ya kuwa mhuduma, maana alisema anapenda kuimba, na tukampa nafasi ya kuingia katika praise and worship team. Lakini cha ajabu akatuambia yeye ni daktari. Alishuhudia kabisa akasema yeye ni daktari, na ameshuhudia mbele ya kanisa na akasema ya kwamba anafanya General Hospital. Na baada ya wiki 2 akatuahidi nafasi ya kazi.
Said Omar Ali, mtawala wa hospitali hiyo, amewataka wagonjwa wa hospitali ya Malindi kulipa huduma zao kupitia mfumo wa simu wanayopewa katika hospitali hiyo.
Jamani, tuwe makini na nawaomba watu wote wanaokuja Malindi Sub County Hospital wawe waangalifu sana, wasitoe cash kulipa tafadhalini. Sisi tuko na paybill zetu ambao kila mtu akija huwa analipa kupitia paybill, na nawahimiza na wasisitiza, lipeni kupitia paybill, msitoe cash. Daktari yoyote akikuitisha cash usitoe, sawasawa ni ulipe kutumia M-Pesa kwa paybill.
Wito umetolewa kwa viongozi wa kidini kuwa makini na walaghai ili kuhakikisha milango ya walaghai kanisani imefungwa. Gracia Saganda, Runinga ya KU.
Na mtazamaji, anasema daktari kwamba anafanya katika hospitali ya kaunti ndogo ya Malindi, lakini akiulizwa anaanzaanza kuteta teta. Kweli siku ya mwizi ni 40.